Hello bestie, karibu tena kwenye channel yetu ya Official Mina's Vlog. Kama unaingia kwa mara ya kwanza, naomba kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Lakini pia hii channel ipo mahususi kwa niaba ya kuelezana, kufahamishana na kusanuana na kuelekezana fursa na changamoto ziko ughaibuni, kazi, usafiri, visa na mengineyo. Kama wewe mwenyeji, basi naomba usisahau kulike, kushare na kucomment. Lakini kama hujasubscribe pia naomba msaada wa kusubscribe jamani, ili channel iweze kukua, iwafikie watu wengi. Sasa leo nilikuja na vitu, nilikuwa na kazi aina 10 ambazo kama una kizi vigezo ukija huku lazima upate hizo kazi. Kwa sababu Gulf ni kubwa, Gulf ina watu wengi, lakini pia Gulf inataka watu wengi sana, japo pia watu wengi wapo sana sana Dubai. Narudi sasa, niko Dubai kwa kazi za kiume na wanawake. Katika hizi kazi 10, naanza na kazi 5 za professional. Professional yani wale watu ambao nafikiri mnaelewa maana professional. Yani mtu ambaye kasomea kitu fulani au ana ujuzi wa kitu fulani. Okay? Sasa bwana, hizi kazi 5 ambazo ukiwa nazo lazima uje unafanyaje upate kazi Gulf. Kazi ya kwanza driver. Lakini hii driver ukifika hapa lazima usome. Sasa wewe ukiwa professional sawa itakuwa wepesi labda, lakini ukifika hapa lazima usome. Umeelewa? Kazi ngapi? Kazi 5. Sasa bwana, katika kazi 5, kazi ya kwanza ambayo ukitoka nayo huko una cheti chako vizuri unakuja unafanya kazi ni upishi au chef. Ukiwa chef ukija huku utapata kazi na mshahara mzuri tu. Mshahara mzuri tu utalipwa. Hii chef haijalishi, sio lazima usome hapo. Ukiwa umesoma hata huko mambo kama hotel management, kama nini kama nini, ukifika hapo utafanya, utapata tu kazi. Lakini kazi ya pili, ualimu. Kama wewe una degree, diploma ya ualimu, kama umesoma, ukifika hapa utapata kazi. Shule za private ziko nyingi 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 sana. Ukija utapata kazi kama una degree, sana sana degree ya ualimu. Sina uhakika diploma, lakini degree kama unayo ya ualimu, ukija utapata kazi. Kazi ya tatu, saruni. Kama wewe mtu wa saruni, uwe saruni ya uwe wa kiume kwenye cutting, uwe wa kike kwenye hairdress, utapata. Lakini kwenye saluni ya kike bwana, usitoke huko unajua kusuka tu, unajua kushonea tu, shoe makeup tu, utasota Dubai. Dubai wanataka professional saluni ambayo ni professional, una full package. Unajua pedicure, unajua manicure, unajua eyelashes, unajua makeup, unajua kusuka, unajua body dryer, unajua hair sijui kupasi nywele, unajua yani uwe full package. Labda kama unajua kuchora piko unaweza ukawa unajua piko, mtu akakuajiri wewe kama wewe. Piko unaweza ukajua piko tu kaajiriwa, lakini ukijua kusuka tu Dubai saluni utapata tabu. Lazima ujue manicure na pedicure, lazima ujue mambo ya lashes, lazima ujue vitu kama nilivyovitaja hapo. Kwa please, kama wewe mtu wa saluni umesoma unajua hivyo vitu vyote, ukija hapa unapata kazi. Tena mshahara wake ni kuanzia 1,800,000 mpaka 2 milioni. Mshahara mkubwa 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 sana wa saluni. Lakini kitu kingine, ukiwa fundi, fundi include, yani najumlisha ukiwa fundi ujenzi, ukiwa fundi bomba, ukiwa makenika, yani fundi, ukija kazi utapata. Fundi ujenzi kazi ziko nyingi hazina wenyewe. Kama wewe fundi ujenzi unaweza kujisogeza, fundi ujenzi naweza kukugarantii kazi za fundi ujenzi ziko nyingi sana. Ukiwa fundi bomba, wanaita sio nini, pia nao watu kibao wanatakiwa hivi vitu hivi. Hata kama ulikuwa huko huku unaweza ukaja ukafanya kazi, kwa sababu sikio nilisema kuna vitu, kitu kama driver ukisoma huko huku ukija lazima usome tena. Kwa hiyo sitaki kuweka katika list ya hizi kazi za professional.
Lazima uje kusoma tena hapa. Mimi nazungumzia vitu ambavyo umetoka navyo kule, hapa lazima ufanyaje? Uvinini. Kitu kingine bwana, no makenika tayari. Nafikiri kwa za professional nimemaliza.